Niliwaambieni huyu kaja kwa shughuli zake zingine, nikamwambia mimi lazima useme. Kwa sababu nikamwambia Mwijaku, mimi na shughuli zangu na nikamwambia lazima useme. Ni kweli Feza na uzuri wako wote huu umeombwa namba ya simu. Kwa hiyo umechuja kiasi hicho mtu mpaka akutafute. Kaombwa namba ya simu, Ally Kamwe kaomba namba. Alafu Ally Kamwe kasema mimi siwezi kumtafuta. Siwezi kumtafuta. Ni kweli uombwe namba ya simu Feza usitafutwe? Umefikia huko kweli? Na uzuri, tazama, hebu mwangalie juu mpaka chini. Look at her. Look at her. Kama D'Banj mwenyewe alichanganyikiwa, kamuita chumbani kwake na ameenda.
Ah, Mwijaku, no, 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 no.
Tumeona picha pale ndo mmepiga anatoka chumbani kwako.
Ah, ah. Ah, jamani Mwijaku.
Pale kwa toka, acha uongo. Mimi najua tabia ya D'Banj naijua. D'Banj haya ulifuata nini chumbani kwake D'Banj?
Hapana. D'Banj?
Mwanamke na mwanaume hotelini Zanzibar, ulifuata nini D'Banj chumbani kwake? Yaani mimi hapa nipo hotelini, nimefika hapa labda na nane hoteli. Niko chumba namba 124. Nakwambia Feza panda 124, unakwenda. Unakwenda kofia umevaa hivi, unarudi kofia umegeuza.
Clear the air kwa hiki ambacho anakisema.
No, mambo. Nani mpaka sasa Mwijaku. D'Banj ni bosi wangu.
Demona kamke kwa bosi.
Nimekuwa ngoja nilikuwa signed na niko bado signed. Miaka 4 sasa hivi 5 niko signed. Niko DB Records, mbona inajulikana? Au wewe ndio hujui?
Sawa. Na mimi najua, lakini najua kwako alikitaka kitu gani, alikuwa anatafuta njia.
Kwa hiyo yeye wewe unapewa, afu wewe ndio unafanya wabongo wapende mambo ya relationship.
Hapana, sema ukweli kuhusu D'Banj.
Wanakusikiliza sana Mwijaku. Aya, D'Banj aliniita kwenda kwenye Trace kwa sababu sisi contract yangu mimi na yeye ina shida. Kuna hela ambazo yes, contract yetu ina shida.
Sikieni vizuri waandishi hapo.
Yaani alikiuka, kuna vitu alitakiwa afanye kwenye kuni brand mimi kama msanii alishindwa.
Ndiyo. Hakufanya.
Kwa hiyo nikatoka kwenye contract na issue iko kwenye lawyers.
Ndiyo.
Kwa hiyo alipokuja Tanzania akanipigia simu, akaniambia Tanzania watanipiga kwa sababu nilifanya interview kuzungumzia hiki kitu.
Ndiyo nakumbuka.
Akaisikia, yes. Kwa hiyo nikamwambia no bana, ni mambo tu ya watu wazima, let's fix it. Akaniambia basi naomba meeting, njoo. Niko wapi?
Sikilizeni waandishi. Akaomba meeting, njoo, niko wapi? Ngoja maliza.
Yes, yeye yuko Zanzibar, ana host na yuko na uzuri alikuwa na timu nzima ya DB Records na investors.
Hoteli gani? Asema kwa.
Maana yeye hawezi kufanya kazi mwenyewe, ana watu nyuma yake investors walikuwepo.
Yes. Sawa.
Kwa hiyo na mimi nikaenda kwenye meeting.
Hawezi kulala chumbani na ma investors.
Kwa hiyo sasa na mimi Mwijaku na mimi nilienda na mtoto wa dada yangu, yani mtoto wangu.
Akakwambia akakuchukulia hoteli wapi? Akakwambia njoo hoteli gani? Haijali, hatukumuona.
Kwa hiyo
Toka umeenda safari yako hatujamuona mtu hata mmoja ulipiga naye picha.
yupo yeye anachukua videos na vitu kama hivyo na kunipiga picha.
Hapana.
Kwa hiyo nisingeweza kufanya ujinga wowote.
Hapana.
Na mheshimu mke wake ni rafiki yangu, na mheshimu sana.
Yaani D'Banj kwa mimi unajua I'm proud of you kitu kimoja. Yaani umeweza kumshikisha simu D'Banj akaanza kurekodi pale, unatuonyesha ile ya kuogea inaitwaje ile? Jakofu lile, anaosha kitanda Yaani kamtuma.
Video kunichukua hiyo ni vitu vya kawaida. Mbona hata
Hebu angalia hapo, nyie jiongezeni hapo video anasema kamrekodi. Wako wangapi? Yule ni mwanaume, huyu sio ndugu yake. Na cheka uzuri alikuwa nao. Tazama uzuri alikuwa nao. Tazama uzuri alikuwa nao. Wewe sema kama umetuunganisha na D'Banj tuwe proud.
asante.
Na hapa ukiri kuwa Ally Kamwe hana chake.
D'Banj. Ngoja, angekuwa labda hajaoa labda, lakini ni mtu ambaye ameoa na mheshimu.
Asiweza kuwa side chick.
Mimi siwezagi hizo. Mimi ninavyopenda kujulikana kwamba ni pisi ya mtu. Siwezi kufanya side.
Wewe huwezi kuwa side chick.
Siwezi.
Mbona kwa ndugu yangu ulikubali kuwa side chick?
Yupi sasa? Tuongee ongea ukweli, maana umekutana na mtu ambaye ni mkweli. Mwijaku nani?
Wewe hujai kuwa side chick wa ndugu yangu?
Yupi?
Amo.
Hey!
Tena Amo akatoka kwenye penzi zito ulikuwa side chick.
Umenifanya mpaka nicheke hey!
Sasa haya kwake ulikuwa unafuata nini?
Mimi na HARMONIZE tulikuwa tuna project. Tena huyo kakako unamuita ndugu yako muulize, ngoja, muulize.
Eti project. Hivyo hapa mimi mtoto.
Subiri, muulize.
Hivi nini ngoja, hivi wewe ba ngoja. Kwa D'Banj wanadanganya. Na hapa hivyo unaona mimi mtoto wa darasa 6, si ndio?
Wewe Mwijaku mbona unataka kuniattack? Subiri, subiri. Wewe si ndugu yako?
Mimi mtoto wa darasa 6 unaniona?
Hapana. Si ni ndugu yako?
Ewe kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke. Unakuja saa 6 usiku nyumbani kwangu.
Lini nimeenda saa 6 usiku nyumbani kwake, mimi na yeye tulikuwa tuna shoot video na ana kazi. Ngoja. Kwani hamjaona project ya mimi na HARMONIZE?
Nenda huko wewe, kuwa mkweli, kuwa mkweli.
Nyimbo hamjaiona nyimbo yake?
Bora unisaidie mwandishi. Bora mwandishi unisaidie wewe.
Ngoja, okay, ngoja. Ngoja basi naombeni nimalize kuongea. Mtaponi judge, mtanijudge baadaye. Maana naona nyinyi kitu kimoja.
Hapana, hapana.
Kazi niliyofanya na HARMONIZE imeonekana na nilifanya kazi nzuri. Mnatakiwa muni praise kutokana na uigizaji niliofanya kwenye ile nyimbo ya wote. Ndio mnachotoka mseme, sio mambo ya relationship.
Sawa, sawa.
Number 2, HARMONIZE alitakiwa payment ilikuwa inatakiwa iwe nyimbo yetu itoke right after. Anayo hiyo nyimbo na amegoma mimi niitoe. Kwa hiyo naomba wewe, ngoja, naomba wewe kwa sababu yule ni ndugu yako na unamuweza, muulize nyimbo yetu iko wapi.
Nyi wakubwa. Nyinyi wakubwa.
Sasa Mwijaku mbona unataka kusikiliza?
Wewe ulifanya video vixen kama mpenzi, ukasema kuna demu aliletwa.
Muulize nyimbo.
Yule demu aliletwa huyu akaanza kuzila. Unajua maside chick walivyokuwa na nguvu. Akasema ndio mambo gani? Mimi nilijua tuanza kutia demu. Ndio akasema basi tiaishe, fanya wewe. Na ile nguo hata nguo ulivaa usiku.
Leta hii mic huku, naomba ulete hii mic huku. Mwijaku si unajua anapenda sana kuchochea vitu. Mimi nawaambia ukweli. Na sijawahi kuwa mtu wa uongo.
Kazi ambayo nilifanya na Harmonize ilikuwa ni kufanya video na kulikuwa kuna nyimbo yetu ilitakuwa itoke right after. Nyimbo anayo, nyimbo ninayo, nitakusikilizisha kama unataka. Hajaweza kuirelease kwa amesema ana I swear.
Unapia?
Huu si mwezi mtukufu. Naheshimu sana hata kama sio dini yangu naheshimu.
Wewe hujawahi kutafuna. Haya, kama hujawahi kutafuna, Harmonize anakwenda Nangwanda siku ya Idi. Wewe preparations za Nangwanda zinakuhusu nini?
Nangwanda
Mama yake Harmonize Nangwanda unapiga simu unafanya tutakuja. Kwa nini unaita shobo kwao sasa?
wapi huko?
Mtwara. Ukita taarifa zako sina.
Lini?
Hello, ubabitu.
Lini?
Juzi Harmonize kaposti, huyu kaifata. Mara anza kumwembe. Mwijaku unajua huyu hapa usiku. Mwijaku unajua tunaenda Mtwara. Ni kuweka kwenye timu. Who are you by the way, ni kwenye timu? Who are you?
Mwijaku acha uongo, Mwijaku hujafunga.
No, kule kuna arrangement naongea na mama anatupokea hivi na hivi.
Ah, Mwijaku ndo.
Wewe utolo unipigia simu usiku.
Mwijaku wewe umefunga?
Nitaonyesha miss call zako.
Onyesha.
Nionyeshe.
Onyesha.
Jamani wewe namba ya fedha unaijua?
Onyesha namba.
Utaangalia miss call ngapi?
Hebu onyesha.
Japo sitaki ionekane, nitaweka jina tu. Uone miss call ngapi toka saa 8 usiku. Feza, kuwa mwazi.
Mwijaku.
Kuwa mwazi.
Mwijaku muogope Mungu.
Kuwa mwazi, kuwa mwazi. Oh, nitakuchukua. Huyu hapa. Umeona mama miss call hapa.
Namba ikoje hiyo?
Ah, unataka nitaje? Watu watakupigia sana.
Ah, huyo unamuonyesha hebu nione.
Haya, ngoja huyu aiangalie.
Tuone namba.
Ngoja tuone namba uiangalie ngapi. Hiyo.
Okay, namba inaishia na 11.
11.
Ah, kwani umemwambia? Kwani umemwambia namba?
Ni 11, 911, ni 911.
Toka zako hapa. No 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 no.
Saa 8 usiku.
Wewe umeona ni saa 8 usiku.
Nikuweke kwenye trip or not.
Mimi huyo?
Mimi nishaongea kule na mama.
Mimi huyo?
Yaani wewe unakuongea na mama yake Harmonize. Wewe who are you?
Mwijaku is lying.
No, what kitu ninachosema ni kwa nini wanaume kwa nini wewe ukiwa na mwanaume humuonyeshi, unajificha, unafanya siri? Shida yako ni ngoja kwanza.
Sitaki Mwijaku, ongea ukweli. Ongea ukweli.
Aya, tuambie kuhusu nanili Ally Kamwe. Ni kweli amekuomba namba na hajawahi kukutafuta pale masaa yote aliyotumia kuchukua namba, katumia dakika 45 na sekunde 59. Na kweli hajakuandikia hata message hata moja, na kajinisi kajisifu kasema mimi mjue huyo ni wa kawaida, kaniomba namba na sijamtafuta. Ni kweli?
Sasa hivi tunaongea ukweli, tunaingia kwenye ukweli.
Ongea ukweli, ongea ukweli.
Usidanganye na usiwe mwezi.
Na mimi sidanganya, sema kweli kuhusu Ally Kamwe. Ni kweli hajakutafuta?
Aliniomba namba, si mliona?
Ndio.
Namba si nilimpa, mliona pia. It's not possible asinitafute.
Kakutafuta. Kwa hiyo maneno yake ni ya uongo yale. Ngoja. Na message unamjibu.
Kuna muda tuliongea alafu nika stop.
Kwa hiyo umemkataa ombi lake, umelikataa maana yake.
Mimi sitaki kumdidimiza kaka watu sasa hizi tunajua ana wahala, kuna vitu anao changamoto sasa hivi.
Tumdidi amna, ana changamoto. Kashasamehewa, kashasamehewa.
Ah.
Mimi jambo nikishaliingilia.
Ah, kweli?
Kashasamehewa. Mimi nimempigia karia. Rais wa taifa nimeongea naye, mbona msamehe?
Ah. Ah.
Kaambia namsamehe. Naambia kwa hiyo ngoja. Kwa hiyo sasa wewe ulimkatalia ombi lake.
Ah. Maana unapenda kuonyesha message.
Tuone, he? Nionyeshe message. Kama kweli alikuwa, maana anasema mimi sijai kumtafuta.
Maana tutafute, maana hata sija save. Kwa hiyo tuangalie ni lini.
Hata namba yake hujasave.
Sija save. Nilikuwa nime save but nili delete nilivyoona ananipost sana for no reason. I didn't understand. Kwa hiyo hapa tutafute picha.
Tulia mdomo wangu.
Muone uone amelia, unaacha uongo. Huu si unamuona huyu uliokuwa unamzungumzia, uone amelia.
Hapo sasa hamna si ulivyofanya alichokifanya na nili
Mbona lelea mtaji jina?
Ndugu yake
Zanzibar kwa Jibanji. Tuone Ally Kamwe.
atakuwa ni huyu. Ah, sio yeye. Atakuwa nimeongea naye siku nyingi. DP unaona?
Ngoja niangalie DP yake kaipe.
Au tu type hiyo namba yake. Namba yake ngapi?
Subiri. Subiri DP, tuangalie DP kaika kitu gani? Mimi sinaye huku. Tutajua.
Au mtu anaweza akadelete nani?
Hawezi.
Akadelete message zikaondoka.
Hamna.
Maana mambo ni mengi jamani.
Hapana, ngoja. Ndio ushahidi kusema kweli haja kutafuta maki aje.
Hapa namba ambayo inatafutwa ni ya Ally Kamwe.
Kama ameweka DP pia. Ngoja.
Na message lake namba hizo kujifuta.
Huyu hapa. Hebu angalia ameweka DP.
Ngoja.
Ndio.
Ndio hiyo DP hiyo kaika.
Screenshot naziona.
Ngoja, ngoja. Screenshot ndio. Kalia. Bas. Alafu kumbe ujibu. Aya.
Emoji za kulia umeziona?
Ally Kamwe analia. Mimi ndio naandika message mkeka mwingi.
Ngoja, ona ameandika nini?
Morning dear.
Nikafanyaje?
Baby I miss you.
Ah, wewe sasa kwa nini unasoma kwenye bana mimi sitaki.
Ngoja.
Kwa nini unasoma kwenye mic Mwijaku?
Basi basi Mungu asikujua. Wewe ungeweka pembeni utami wewe. Kwa pale ngoja nisikize.
Naomba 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 basi.
Sasa ngoja kwa najua kwa nini nikakuita baby.
Alafu Mwijaku sijaja kufanya interview.
Kuna kitu kinaendelea. Ukalia samahani.
Akasemaje? Sawa.
Akaita tena, karudia tena bebe. Kwa nini anakuita tena bebe? Afu Ally Kamwe kwa nini unaongea uongo kwenye vyombo vya habari? Ngoja. Kwani kwenye vyombo vya habari unaongea eti toka umepewa namba eti hujamtafuta, kumbe umemtafuta, umempekua na message umeandika na umejiliza, bebe mtoto hakutaki.
Bwana njoo tuongee mambo yetu. Mambo ya kunihoji mimi sitaki.
Okay, pesa naomba ukiendelea kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza.
Alifanya ngoma ya Harmonize na malipo ilibidi mtoe kazi ya pamoja.
Una masikio hadi Mwijaku umesikia juu ya Mwijaku, wewe ni noma sana.
Harmonize ajetoa. Yes. Yes. Nini ambacho kimetokea? Lakini pia makubaliano yenu why yanakuwa.
Mapenzi, huwezi kuchanganya mapenzi na kazi.
Usimsikize Mwijaku.
Haya, kitu gani kilifanya?
Alisema ni swala la timing, ndio jibu nilopewa. Yeah, timing na management yake.
Kwa time mimi nini?
Ndio maana nyimbo yetu haijatoka.
Management. Wewe management yake inavyokuheshimu wewe. Management ndio wewe, management yake inaweza kunyosha kidole.
Mwijaku niko serious unajua hapo. Basi labda kama sio management labda kanidanganya kwa sababu yeye amesema timing haipo sawa ndio maana nyimbo haijatoka.
Na ni muda gani tangu umefanya
Si tumeenda miaka miwili leo haijafika tangia tuwe wote. I think so, yeah.
so miaka miwili unadhani hata wewe pia muda bado?
Sasa mimi haipo kwenye mikono yangu, yeye ndo.
Mbona ana haya, namuuliza Zanzibar alikwambia njoo tufanye ngoma. Njoo, njoo. Zanzibar alikwambia.
Hawezi kuongea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.